Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa letu la fiqhi, na leo tutazungumzia jumla ya majosho mbalimbali ya sunna. Jumla ya majosho mbalimbali ya sunna. Baada ya kuwa tumeshazungumza majosho ya lazima ama mambo yanayomlazimu Muislamu kuoga. Lakini tukirudi nyuma katika kukumbushana somo letu la jana, jana tulimalizia na suna za kuoga, tukaambiwa kwamba suna za kuoga ni mambo matano. Jambo la kwanza ni at-tasmiyatu, kuleta bismillah kabla ya kuanza kuoga. Basi Muislamu upige ama useme bismillahir rahmanir rahim. Na jambo la pili, walwudhuu qablahu, kutawadha kabla ya kuanza kuoga. Na jambo la tatu tukaambiwa wa imraru lyadi ala aljasadi, kupitisha mkono ama mikono juu ya kiwiliwili chako. Unapooga ni suna kupitisha mkono vitanga vyako, maanake juu ya mwili wako. Walmualatu, na kufuatanisha josho lile unapooga ni sunna kufuatanisha. Na jambo la mwisho tukaambiwa wa taqdimu lyumna ala lyusra, kutanguliza upande wa kulia kabla ya upande wa kushoto. Haya yalikuwa ni ya jana. Ama somo letu la leo linasema wal iqtisalatul masnuna, na majosho ya sunna 17 ghuslan, ni majosho 17. Majosho ya sunna manake kuoga ambako kwamba sio lazima kuoga, kuoga ambako kwamba ukioga unapata thawabu ya kule kuoga kwako ni majosho 17. Haya ama hili ndo somo letu kwa siku hii ya leo. Kwanza kabisa, ghusulul jumuati ni josho kwa ajili ya mwenye kuhudhuria swala ya Aljumaa. Siku ya Aljumaa una nia ya kuhudhuria swala ya Aljumaa, basi ni suna kuoga. Na muda wake unaanzia saa ngapi? Muda wa kuoga josho kwa ajili ya swala ya Aljumaa. Lihadhiriha, josho hili ni kwa yule anayependa kuhudhuria nini? Swala ya Aljumaa, tofauti na alo nyumbani ambaye haendi kuswali. Min alfajiri sadiqi, muda wake wa josho hili la Ijumaa ama kwa ajili ya swala ya Aljumaa linaanzia kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli. Alfajiri ziko mbili, kuna alfajiri ya uongo na alfajiri ya kweli. Sasa muda wake Ili upate ile suna ya kuoga kwa ajili ya Ijumaa, basi uoge baada ya kuwa alfajiri ishachomoza tayari. Ama atakayeoga kabla ya swala ya alfajiri, huyu atakuwa ameoga majosho ya kawaida, majosho la kawaida. Suna ile ya kuoga siku ya Ijumaa atakuwa hakupata. Kwa hivyo wewe kama Muislamu ni sunna kufanya usafi, uoge katika maandalizi ya kuiendea swala ya Ijumaa. Mtume anasema katika kulithibitisha hili kwamba man atal jumaa minar rijali wan nisa, yoyote ambaye anaazimia kwenda kuswali Ijumaa, ana nia ya kwenda kuswali Ijumaa katika wanaume na wanawake, falyaghtasil, basi ni aoge. Haya ni mafundisho ya Mtume. Waman lam yatiha, na yule ambayo kwamba hana nia ya kuhudhuria Ijumaa, haendi kuswali Ijumaa, falaisa alaihi shay'un, huyu hana chochote kinachomlazimu, wala hata ile suna ya Ijumaa ya kuoga kwa ajili ya Ijumaa, hata kama ataoga hana maana yote. Hii ni suna maalumu kwa anaye hudhuria swala ya Ijumaa kwa mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hii suna hii huwa inakoma muda gani shekhe? Tumeshajua mwanzo wake ni saa ngapi, muda gani wa huanza ili josho la Ijumaa, na mwisho wake ni pale wakati wa kuingia katika swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa ikishakimiwa sasa inaswaliwa, basi suna hii imeishia hapo. Atakayeoga baada ya Ijumaa ataoga josho kama majosho mengine. Mafumu eh? Josho la kwanza hilo. Josho la pili, wa ghuslul idaini, na josho la idi mbili, alfitri wal adha, Idi alfitri na Idi al-adha. Ni suna kwa yule ambayo kwamba siku hiyo ya Idi imemdiriki, ni vizuri akaoga, ni sunna kuoga. Wayadkhulu waqtu hadha alghusli, na unaingia wakati wa josho hili la Idi sasa, binisfi laili, kuanzia nusu ya usiku inapofika. Nusu ya usiku wa Islamu inaanzia saa ngapi? Yaani nusu ya usiku ya pili pale inapoanzia, basi na muda wake wa kuoga unaanzia hapo. Ukiangalia nusu ya pili inaanzia saa ngapi? Naam, saa 6 kweli? Maanake usiku na masaa 12. Sasa nusu yake, nusu ya kwanza ni saa 1, 2, 3, 4, 5, 6, masaa 6 haya. Nusu ya kwanza hiyo. Nusu ya pili inaanza saa 7. Mafumo wa Islam. Kwa hiyo angalia tofauti hiyo eh? Anayeoga kwa ajili ya Ijumaa ili aipate sunna ya josho hili aanzie muda gani? Sasa hatumaanishi, maanake tuelewane uzuri. Usije ukanielewa kwamba tumesema mtu aoge saa alfajiri, kwa maana ambaye hakuoga alfajiri hana josho. Sio maanake hiyo. Maanake wakati wake ndio unaanzia pale, unakuja we mpaka swala kuja kukimiwa. Kwa hiyo anayeoga kwa ajili ya swala ya Eid mbili zile, wakati wake unaanzia nusu ya usiku. Huo ni mwanzo wake. Je, mwisho wake ni upi? Mwisho wa josho la swala ya Idi mbili Mwisho wake wayakhruju waqtuhu bilghurubi, hutoka wakati wake kwa jua kuzama. Jua likishazama khalas, tofautisha hiyo eh? Huku na huku tofauti. Mafumo wa Islam. Li'annahu masnunun lilyaumi, josho hili limesuniwa kwa siku hii nzima. Kwa hivyo ni mambo ambayo kwamba Muislamu anapofanya maandalizi yake ya kwenda katika swala la Idi basi aoge. Lakini pia josho hili ni tofauti na swala la Ijumaa. Hili hata kwa yule asohudhuria ni suna kuoga pia. Kwa yule asohudhuria nini? Swala ya Idi pia ni suna aoge. Josho la tatu, wal istisqai, josho kwa ajili ya swala ya kwenda kuomba mvua. Ukame umeingia, kuna taratibu kunapokuwa na ukame, Waislamu tufanye nini kwenda kumuomba Allah atupe mvua? Kuna taratibu zimewekwa, tunapokwenda kuna darasa lake maalum. Leo si mahali pake. Leo tunataja tu suna ama suna za kuoga, majosho ya suna. Kwa hiyo anayeenda kuomba mvua, swala ya kuomba mvua ni suna kuoga. Wal khusufi, na swala ya kupatwa kwa mwezi. Mwezi umepatwa, Waislamu sio kuchukua madebe na kupiga barabarani kuanza kuimba nyimbo za ajabu ajabu. La, Uislamu umekamilika kila idara. Maanake kwa Waislamu wanaojitambua wakishaona hali ile moja kwa moja wanaelekea msikitini. Baada ya kufika msikitini, maana kwanza uoge nyumbani kwako, basi nenda msikitini, utamkuta imamu. Lakini leo na swala hii haina adhana, haina. Nimeshuhudia Kirumba hapa, nikiwa Kirumba hapa, jua mwezi umepatwa, unasikia adhana zinaadhiniwa misikitini. Alokuambia nani inatolewa adhana? Adhana zinaadhiniwa, watu wanakimbia misikitini, lakini wengine wako mabarabarani wakipiga madebe, wanaimba nyimbo zao za ajabu ajabu. Huo si Uislamu jamanini. Kwa hiyo walkhusufi walkusufi, angalia tofauti kidogo eh? Kuna khusufi na kusufi. Khusufi kupatwa kwa mwezi, kusufi kupatwa kwa jua. Jua likipatwa mchana, kama unaona usiku unaingia, kuku anarudi ndani. Sasa anaenda kuswali swala ile ni sunna, afanyaje? Aoge. Wa ghuslu min ghuslil maiti, na ni suna kuoga kutokana na kumuosha maiti. Mafhumu? Ni suna kuoga min ghuslil maiti, kutokana ama kwa ajili ya kumuosha maiti. Musliman kana au kafiran, ni sawasawa awe Muislamu au kafiri, ni suna. Wa ghuslul kafir, josho linalofuata ni josho la kafiri, idha aslama, pindi anaposilimu. Leo asoko Muislamu anapoingia katika Uislamu, kuoga ni suna, sio lazima, kwa sharti. Lakini kuna wengine kuoga ni lazima. Huyu ambaye kwamba yeye ni suna kuoga aliosilimu, illam yajdab fi kufrihi au lam tahidh, endapo kama hakuwahi kupata janaba katika ukafiri wake ama hajawahi kutokwa na hedhi. Waislamu tunaelewana uzuri? Yaani huyu kafiri akisilimu ni suna kuoga. Ni suna kwake wakati gani? Endapo kama hakuwahi kupata janaba katika ukafiri wake, au kama ni mwanamke hakuwahi kutokwa na hedhi ama nifasi na vinginevyo. Bimaana nyingine, kama tayari katika umri wake anasilimu mtu mzima, wakati mwingine anakashaoa tayari na familia, huyu anaposilimu lazima aoge. Mafumo wa Islam? Lazima aoge huyu.
Yote haya ni mambo ambayo ya sunna ama ni majosho ya sunna kwa Muislamu. Kauli yenye nguvu kwa huyu kafiri huyu, kauli yenye nguvu akisilimu, yani huyu alosilimu ambaye kwamba ni mtu tayari kashakuwa mtu mzima, kashazaa, kapata majanaba, kama ni mwanamke hedhi, kauli yenye nguvu ni kuoga ni lazima kwake. Japo ziko akwali zingine zinasema akishasilimu yale yake yote imeshajifuta. Ukiingia katika elimu ya sheria, hasa elimu ya fiqh, kuna akwali yatasemwa mengi, lakini kauli yenye nguvu ipi? Mafumu ni sawasawa na mfano tunapozungumzia, tunaporudi nyuma kule vitenguzi vya udhu, kwamba mwanamume na mwanamke wakigusana udhu unaharibika. Mafumu eh? Zimesemwa akwali nyingi sana, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba mkishikana udhu hakuna, mkigusana udhu hakuna. Japo ziko kauli ambazo kwamba mbalimbali zinasema mkigusana bila matamanio udhu upo, lakini kauli rajihun. Tuko pamoja eh? Wal majnuni, katibu anasema nirudie kidogo hapo. Nyuma kule tulisema katika vitenguzi vya udhu pia kugusana mwanamume na mwanamke, au lamastumu an-nisa, Allah anasema au mtakapogusa wanawake. Ile ni aya ya Mwenyezi Mungu iliyozungumza pale. Tuko mpaka hapo eh? Sasa baadhi ya mufassirina wao wakaenda wakasema ai, wakaiawili aya hii, bimaana wakaifasiri bimaana idha dakhaltumun nisa, mtakapowaingilia. Maana ya kugusana maana yake ni kumuingilia, ndo lazima ukata ndo udhu utakuwa umetenguka. Imamu Shafi akasema hapana, lamsi hapa ni bimaana alhaqiqa, lamsi yenyewe, kugusa kwenyewe. Aya ndio inasema au lamastumun nisa, au mkiwagusa wanawake udhu hakuna. Kwa hiyo walosema kwamba ukimgusa mwanamke udhu upo, bimaana wamefanya taawili kwamba ukimuingilia ndo udhu unatoka, ukimuingilia ni janaba, sio udhu tena ule. Unafahamu eh? Tunazungumzia suna za kuoga. Suna nyingine, walmajnunu walmughma alayhi, walmajnuni na mwandawazimu, mtu kapata wehu, amewehuka, akili zimemtoka. Walmughma alayhi, na mwenye kifafa. Tunawajua watu hawa Waislamu eh? Ni suna kuoga watu hawa idha afaqa, pindi wanapozindukana, ule wehu umeisha, kifafa kimeisha, ni suna mtu huyu akaoge. Mafumo eh? Walghuslu inda al-ihrami, josho jingine ni suna ama ni josho wakati wa kuhirimia, unahirimia hija, ni suna uoge halafu ndipo uhirimie hija au umra au kahirimia vyote viwili, na muda wake uingia kuanzia pale tu unapotaka kuhirimia hija, na suna hii hupita baada ya kuhirimia tu basi. Walidukhuli Maka, lakini ni suna pia hata kwa ajili ya kuingia mji mtakatifu wa Maka. Yaani unaingia tu mji wa Maka bila kujali unaenda kufanya ibada ya hija, una shughuli zako mji mtakatifu ule. Oga kwanza basi ndio uingie mji huo shekhe. Tuombe Mwenyezi Mungu atupeleke nasi tufike katika mji huo. Waliluqufi biarafa, na ni suna kuoga kwa ajili ya kwenda kusimama katika viwanja vya Arafa. Afume Mtume anasema alhajju Arafa fi tasi'i min dhilhijja, fi tasi'i dhilhijja, siku ya 9 ya mfungo wa tatu ni suna kuoga, alafu ndio unaenda kusimama katika viwanja vile. Walilmabiti bimuzdalifa, na kwa ajili ya kwenda kulala Muzdalifa. Haya yote walioenda mahija mwaka huu, miaka iliyotangulia, tunapoyatamka maeneo haya kwao yanaingia moja kwa moja kwenye bongo zao. Japo kuna baadhi ya Waislamu wakati mwingine wasojitambua, ambao kwamba wakati mwingine huvamia ibada bila kuelewa utaratibu wake. Anafika mtu katika viwanja vya Arafa au ameambiwa akalale Mina pale, anasema siwezi, anafika katika viwanja kama vile kwa sababu ya kiburi cha pesa, anasema mimi siwezi kulala sehemu kama hii, lazima nikalale loji kule bwana. Subhanallah, wewe nini? Kwani wewe si mchanga tu? Dharau mpaka mbele ya Allah haifai. Anasema walilmabiti bi Muzdalifa, na ni suna kuoga kwa ajili ya kwenda kulala Muzdalifa. Waliramyil jimari thalathi, lakini pia ni suna kuoga kwa ajili ya kwenda kupiga nguzo tatu zile. Unapoenda kumpiga shaitani ni suna kuoga, halafu ndo unaenda sasa. Haya yote utayajua tukifika katika mlango wa hija kule. Walitawafi, na kwa ajili ya kutufu, kuzunguka Alkaaba. Unapoingia msikitini kama hapa, salamu ya msikiti ni rakaa hizi, ni rakaa mbili, tahiyatul masjidi. Lakini unapoingia katika msikiti wa harami, salamu yake ni tawafu kuzunguka Alkaaba mara saba, ndo tahiyatul masjidi ya wapi? Ya harami. Sasa unapofanya tawafu ile, na tawafu ziko takriban, kuna tawafu alqudumi walifadha wadai. Tawafu zote, tawafu ya kufika ile ambayo kwamba ni ya kuisalimia Alkaaba, tawafu ya nguzo na tawafu ya kuaga. Sasa unapotoka mji wa Maka unarudi kwenu, pia ni sunna uage Alkaaba kwa kuizunguka mara saba. Na kuna tawafu sasa ya nguzo ile ya hija yenyewe sasa. Kwa hiyo tawafu yoyote unayoifanya ni sunna uoge ndio ufanye tawafu ile. Walisai, lakini pia ni sunna kuoga kwa mwenye kwenda kati ya mlima Swafa na Marwa. Haya yote yanapatikana hija kule. Walidukhuli madinati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ni sunna kuoga pia kwa ajili ya kuingia mji mtakatifu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na hii mahujaji wanaokwenda hija huwa wanatofautiana kuingia Madina. Kuna baadhi ya makampuni yanayosafirisha mahujaji, wao huanzia safari yao Mina, wao hukaa sio Mina, Madina, hukaa hija zaidi ya mwezi, tofauti na makampuni mengine wiki mbili unarudi Tanzania hapa hapa. Kuna makampuni zaidi ya mwezi Muislamu anaenjoy na ibada mbalimbali na shaairi mbalimbali, akitembezwa hapa ni hapa, hapa ni vile, hapa ni vile. Wao wanaanzia Madina, wakakaa zaidi ya wiki mbili Madina, wanaenjoy na habari mbalimbali. Sasa ukiingia mji wa Mtume pale, oga kwanza, basi ndio uingie mji mtakatifu huo. Haya ndo majosho ya sunna, ama ndo sehemu ambazo kwamba unapoingia sehemu kama hizo ni sunna kuoga. Leo somo letu litakoma hapa, na kesho niombe sana Waislamu, kesho ni somo muhimu sana. Kesho ni somo la kuja kufuta hofu. Sasa tunapozungumzia hofu na kuomba na wewe unayefuta soksi kwa kigezo kwamba hizi ni mfano wa hofu, uje kesho tuzungumzie hizo hofu, halafu na hizo soksi zako ambazo kwamba unapotawadha unazifuta, unasema na hizi ni mfano wa hofu. Je, ni kweli hizi ni mfano wa hofu au unauchezea Uislamu wewe? Njoo kesho inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe juu ya hilo. Waislamu, leo tulikuwa tunazungumzia majosho ya suna. Kwa wale ambao kwamba waliochelewa tutataja kwa pamoja. Tumeambiwa kwamba majosho ya suna yako 17. Kwanza ni josho kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Kwa anayetaka kuhudhuria swala ya Ijumaa suna aoge. Waliidaini, na josho kwa ajili ya kwenda kuswali idi mbili. Walistisqai, josho kwa ajili ya mwenye kutaka kwenda kuswali swala ya kuomba mvua. Walkhusufi, kwa ajili ya mwenye kutaka kwenda kuswali swala ya kupatwa kwa mwezi. Walkusufi, kupatwa kwa jua. Walghusli min ghusli almaiti, na josho kutokana na kumwosha maiti. Walkafiru, na kafiri, idha aslama, pindi anaposilimu ni suna aoge. Ni suna aoge, inakuwa ni suna kama hakuwahi kupatwa na janaba katika umri wake wote mpaka anasilimu, au kama ni mwanamke hakuwahi kutokwa na hedhi ama nifasi. Lakini kama alishapatwa na janaba katika ukafiri wake Au kashatokwa na hedhi, akishasilimu ni wajibu aoge. Walmajnunu, na mwandawazimu, walmughma alayhi, na mwenye kifafa juu yake, idha afaqa, pindi wanapozindukana wawili hawa ni sunna kuoga. Walghusli min inda lihrami, na kuoga wakati wa kuhirimia hija. Walidukhuli Maka, na kwa ajili ya kuingia Maka. Waliluqufi biarafa, na kwa ajili ya kusimama Arafa. Walilmabiti bi Muzdalifa, na kwa ajili ya kulala Muzdalifa. Waliramiyi ljimari thalathi, na kwa ajili ya kwenda kupiga nguzo tatu zile. Walitawafi, na kwa ajili pia ya kutufu kuzunguka Alkaaba. Walisai, na kwa ajili ya kwenda kati ya mlima Safu na Marwa. Walidukhuli madinati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ni sunna pia kuoga unapotaka kuingia mji mtakatifu wa Madina. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin.